And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Wewe. Welcome to Cheka Tu. Jipigie makofi kwanza. Wewe ndo classic. Kama umeweza kufika kwenye Cheka Tu leo, wewe ni classic. Sasa naanza na salamu nzuri tu. VIP nikisema, hey, unasema classic. Dada, kama uko regular usijitikie. VIP, hey. Ha. Hii ni ishara ya kuwa wengi mmelipiwa. Umeweza kulipa VIP hata classic huwezi kutaja. VIP, unavizia mwishoni sick. Who is sick? Unatakiwa useme classic VIP. Alafu VIP swing. Ha. Kaka unakaza nini wakati nikupa ubuyu sasa hivi hapo utalegeza ubuyu tu. Nikupa ubuyu sasa hivi ukaanza. All right, ladies and gentlemen, welcome to Cheka Tu Classic Edition. Leo tuna comedians wa kutosha na tuna classic jokes. Actually, we are going to crack your ribs. Hicho ni Kiingereza jamani. Ah! Yaani kimenitoka kaso mimi. We are going to crack your lips. Hi. Classic. Tutapeana tano kwa VIP tu. People! Ah, sikukataza kununua tiketi ya VIP mimi. Usinikasirikie. People! Bwana, sio power. Sema hivyo hivyo. Nikikwambia people, sema hivyo hivyo. Tupo tu, Mungu anasaidia. Na sisi tumekuja kucheka. All right, it's good to see you people with smiling faces, with beautiful faces. Leo hapa tutacheka mpaka hatuto unajua eh? All right, ladies and gentlemen, join your hands together for the first time in Cheka Tu platform. This is Kiumbehai.
Kata. Nimekwambia ukate kiuno, sio kate mziki bwana. Tuendelee bwana. Kata kiuno, sio kate mziki. Anyway, achana nayo. Bwana Ruby analalamikia kwamba anataka apewe pesa na nini na nini eh? Lakini hicho ni kiwakilishi madada wote. Brothers, ngoja niwaambie ni kitu kimoja. Sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi bila pesa. Brother, unanisikia vizuri? Yaani kwa ulimwengu wa sasa hivi kama wewe ni mwanaume na hauna pesa mapenzi utasikia kwenye ala za roho tu. Serious. Yaani sasa hivi bila pesa hauwezi ukanilii. Na mwanaume asipokuwa na pesa anakuwa mpole. The way anavyokaa hivi, hata nguvu ya kumsalimia msichana hauna kabisa yani. Umekaa hivi, unaona msichana anapita pale anabakia kusema anapita huyo anaenda. Hapo moyo unakwambia namtaka huyo, unamkataza. Fahari ya macho. Fahari ya macho, tulia. Lazima ujue kubalance moyo wako. Unaona bana? Kitu kingine dada, ngoja niwaambie ni kitu. Hakuna mwanaume anayejua kutreat mapenzi, anayejua kukea kama mwanaume mwenye sura mbaya.
Serious. Mwanaume anayejua mwenye sura mbaya huwa anajua kunyenyekea mapenzi bwana. Yaani anaweza akakuona wewe ni mbaya zaidi yake, lakini anashindwa kukuambia. Serious. Unaweza kukuta umekutana na kadada kesi kama remote. Lakini hawezi kukuambia kwamba wewe ni cheusi mangara. Hawezi. Anabaki kusema baby you are my African queen baby. I love you. You are my African queen. That is. Unaona bana? Vitu kama hivyo. Lakini black ladies huwa ni wazuri sana. Serious. Yaani in natural wapigeni makofi. Yeah, yani madada weusi hi. Amecheka. Madada weusi huwa ni wazuri sana, ni natural, yani safi. Sema shida ni moja. Wakijipaka lip shine wakapigwa na jua, wao wanang'aa, unaweza kafiri traffic shoes. Kabisa yani. Na sisi wanaume huwa tuna moyo wetu wa uvumilivu. Sisi wanaume tuna moyo wetu wa uvumilivu. Unanielewa vizuri? Unaweza kukuta mwanamke anakupiga mizinga 50,000, 20,000, mara laki. Mwanaume unajikaza, unamtumia tu, unamtumia tu. Dada, ukija ukaona unafanya motion kama hiyo na bado bei wako amekusave malaika, usije ukamuuliza wewe ni malaika nani? Yaani wewe ni Israeli mtoa roho. Serious, wewe ni Liz, jiongeze. Wewe ni Israeli mtoa roho. Hakuna mwanaume mjinga wa hivyo. Ni vile tu anashindwa kufanya nini? Kukuambia ukweli, mta break up. Unanielewa bana? Lakini wanaume pia tumepewa kifua cha kulinda, cha kuhimili mazito. Kuna wakati unaweza kukutana na kadada kembamba, unajua? Mpaka unatamani kumwambia wewe ni moja. Lakini unabakia kusema, kumwambia ukweli unashindwa, unabakia baby you are, baby you are what? You are my number one. Baby you are my number one. Come on. I love you. Wanaume tunajijua, si ndio? Ndio zetu hizo. Fanya hivi mwanaume. Lakini ngoja niwaambieni kitu, madada wembamba huwa wanapenda sana wanaume wenye vifua vipana. Yaani hii iko wazi kabisa. Yaani huwa anajiamini sana. Ni kwa sababu akilalia kifua anajihisi kama amelalia 6 kwa 6. Anaweza akajigeuza, akajigeuza na akajigeuza tena asianguke. Unaona bana? Lakini hawa ma black ladies, hawa wadada wembamba, most of them huwa ni wale maslay queens. Wanashindia big bomb. Serious. Nyesi mnajua? Wanashindia big bomb. Ni mwa mwa. Sasa hawa madada huwa wana tabia kuitana twin. My twin, my twin, every time my twin. Wanakumbatiana. Sasa wakikutana wawili wakakumbatiana kabisa serious, unaona ile ni alama ya reli. Serious, wakishikana hivi, yani hashtag. Ngoja niwaambie jambo. Lakini katika swala zima la mapenzi, watu tumejengezwa, kuna ile kauli inasema kwamba si komando wala si jemedari, kwenye mapenzi yanatulia, shangaeni simba ni mkali. Nivumilie tu, sina sauti ya kuimba. Najua tu na wakera, lakini minyia kwa chini. Mnaona bana? Sasa kwenye hiyo kitu bana, mapenzi bana hawaga hayana mbabe. Wanasemaga Wakuria ni wababe, Wakuria hapana. Mkitaka kujua Mkuria sio mbabe, kutana kwenye love. Yaani siku anahitaji kufanya tendo la ndoa kwa mke wake, kwanza anamwimbia mama boke. Kwanza moti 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 sikia. Mama boke, unanisikia vizuri? Mama boke, leo nimekuokea maji ya kuoga, umeoga? Ndio mume wangu. Umetakata? Ndio mume wangu. Chakula nimepika, umekula? Ndio. Umesiwa? Ndio mume wangu. Na kitanda nimetandika tangulia na kucha. Yaani hapo akishasema hivyo ujue hakuna kitu kinachoendelea. Yaani kamaliza. Kamaliza. Unaona bana? Lakini pia napenda sana wadada wa Kikuria, wanapenda sana wanajisifia waume zao, tabia zao. Unajua mwanaume wa Kikuria anapompiga mke wake, sio kwamba anampiga anamwadhibu. It's the sign of love. That is the romantic moment. Anamuonesha mapendo, mahaba mazito.
Unaona bana, anavyompiga pale mpaka mtoto wa kike mwenyewe anafurahia. Ndio maana unakuta wenyewe, unajua, ngoja niwaambie ni kitu serious, serious. Madada nyinyi wenyewe mtakuwa shahidi. Madada wakikutana watatu wanne mashosti at the same place, waga wanazungumzia mabwana zao tu. Serious. Utasikia tu mi baby wangu kanulia high heel, baby wangu kanilipia hostel mwaka mzima. Oh. Hivyo. Unaona bana? Ndio mambo, lakini watoto wa kulia ni tofauti. Unaweza ukawakuta ukasikia hey boke ncho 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 boke. Njoo nikupe ubuyu. Nikwambie kitu. Nimepita kwenye nyumba ya Chacha. Yaani Chacha anampenda mke wake. Kuanzia saa 12 mpaka saa 2 usiku anamtandika, amempiga. Yaani amempiga, amempiga. Na hivi ni mjamzito wale hawataachana. Anampenda sana. Une anaitikia. Unasema hiyo kichando anachokupenda kicheche kisima. Mimi wa kwangu Wambura. Wambura anapenda. Angalia mgongo, amenikatakata. Amenikata mgongo, amenikatakata. Yaani anajisifia, amenikatakata mgongo. Angalia mgongo wote umetapakaa damu. Amenikata wiki nzima, amenikatakata. Yaani yule kichana nimemweka hapa. Aburukuti. Afurukuti na anapigwa. Eh? E bana, naitwa Striker Comedian Kiumbehai. Follow me on Instagram. Thank you.
Wewe. Stage ya mwisho hii, wewe.
Unanifanya nikam nitamu. Unanifanya nikam nitamu. Unanifanya nikam.
Coming up after the break.
Nilivyokuwa mtoto nilisema nikiwa mkubwa nataka nicheze movie na Kanumba. Kanumba naye kabla sijacheza naye movie akafa. Kweli Kanumba hayuko serious.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu. Cheka tu.